Asante sana. Alhabib, sasa tunataka utuambie. Tumesema tunataka utaratibu wa zamu. Zamu ziwe vipi? Utaratibu wa zamu ziwe vipi? Kwa sababu tumeona zamu zinakuwa zinakwenda wenyewe.
Zamu atapanga mwanamume makubaliano. Akisema mbili mbili, akisema moja moja.
Kuna wengine wanawezwa Alhabib.
Sasa hii
Nimesema zamu ziwe 5 au ziwe 3. Unalielezeaje?
inategemea uzito wa wale wanawake kuweza kumstahimilia mume wao. Unajua wakiwa wengi hawa wanawake wanapokuwa wengi na raha zinakuwa nyingi.
Kivipi hapa?
Ushanifahamu? Kila mmoja anakuwa na muhamu mwenziwe.
Raha za nini labda
Yule mume anakuwa na kila mmoja anamtaka hamu mumewe.
wanapokuwa wengi?
Wanapokuwa wengi, lakini akiwa peke yake hata ukienda safari mwezi hakuulizi. Sijui atakustahimilia urudi.
Ala.
Lakini akishajua kwamba kule anakosafiri kwenda mwezi, kenda kwa mke mwenzangu isizidi siku hii. Anaweka kalenda, kaondoka tarehe 30 mpaka 30 arudi hapa.
Na.
Na mimi nipige mwezi mmoja. Sasa akizidi siku moja tu, ukianza tarehe mosi simu tayari. Unanchokoza, unanchokoza. Unanchokoza nakwambia unanitafuta. Sasa nakutafuta vipi mke wangu? Safari imekuwa ngumu, sijapata usafiri hakuna. Nakwambia unanitafuta. Eh bwana, wewe unanitafuta, ukija huku tutaonana. Na mie kuna zidisha tano, nazidisha tano.
Habari kubwa. Hapo uliposema kusafiri umenipa fursa adhimu. Kuna wengine wenyewe wanahibu kwamba wale waume zao au wakewenza, kuna mke pengine anasafiri labda anakwenda nje ya nchi kwa ajili labda ya kazi na kadha.
Ewa.
Hili unalielezeaje Alhabib?
Kwa ajili ya kazi makubaliano tu. Makubaliano, mke anaweza kustahimili faua. Hawezi, anaweza kusema mimi kama miaka 15 mimi utakuja nikutana na mtoto. Kwa hivyo mimi siwezi kwa miaka 15. Wewe bora niachie.
Nani amwachie mwenzie sasa?
Mwanamke anaweza kudai haki yake eti. Kwa sababu utamweka pale miaka 15 anakula kashiba, inakuwaje ukija ukamkuta na mtoto? Au ndio itakuwa mambo ya Kihindi useme wako tu.
Bi Mariam unasema
Mimi katika hii mada.
ndo anatukomesha.
Anakomeshwa kwenye nyimbo.
Hello handsome boy, masaji za duniani za peponi.
Hello. Zote
Kwa nini baadhi ya wanawake wanachukia ukewenza?
hizi kwa kweli nimesema vipi? Unajua yote kazungumza kitu hapa kimekosekana maadili ya dini.
Na
Hayo yote anazungumza ni maadili ya dini.
maadili ya dini.
Hawezi kutoa vitu akapeleka kwao halafu akamuingiza mke mwingine. Kakosa maadili ya dini huyu bwana.
Tayib.
Na unaambiwa siku zote wanandoa cha kwanza dini na tabia. Sasa watu hawataki kutafuta dini na tabia. Wanawatafuta watu wa ajabu ajabu ndio wanatokezea matokeo kama haki.
Na.
Siku zote bwana haichukizi kama itasimamiwa kwenye haki.
Na. Tayib.
Ushafahamu? Ukewenza bado itakuwa ni haki, na atakayesimamia kiuzuri sasa haitoweza kuchukiza, lazima atafurahi mtu. Kwa hivyo hizi ni tabia za watu.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema baadhi ya wanawake wanachukia ukewenza kwa sababu ya roho mbaya, kwamba akija mwenzangu hizi mali tutagawa.
Ndio tabia hiyo. Hiyo ndio tabia, kakosa dini.
Kakosa dini. Na ili uwe na dini uwe vipi?
Lazima si ndio wewe mcha Mungu bwana. Atakapokuwa mcha Mungu mtu, chochote kitakachoamuliwa na Mwenyezi Mungu yuko tayari. Inna akramakum indallahi atqakum.
Atqakum. Asante sana. Ama kwa hakika mada ya ukewenza ni mada moto. Tumezungumzia baadhi ya vipengele na kuna kipengele kingine kitafuata katika siku nyingine, ushirikina ndani ya ukewenza.
Ya ukewenza. Asante sana.
Tega sikio, kaa mkao maalum katika siku ya Nyundo. Kwa sasa au kwa leo hakuna la ziada katika siku ya Nyundo, ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufikia tamati ya kipindi chetu, na halikadhalika kuweza kuishukuru crew yangu nzima ya Zinjibar TV, halikadhalika Mardhia Online TV.